Please have a seat.
Thank you. Leo kuna jua. But before we proceed, ninajua umesema at some point uliamua hiyo shule ya uendi na ndio hivyo. So what happened?
Now because nilikuwa najua wazazi hawawezi kulipa, hawana uwezo tena.
Hawana uwezo.
Na nikawaambia wanafunzi wenzangu, please, hii sanduku nimepanga, wacha nijaribie mbele. Lakini hizi matandiko, uniform ni zenu. Na wakafanya hivyo. Sisemi wanafunzi wengine wafanye hivyo, lakini tu ilikuwa mpango yangu because nilikuwa najua maisha imeishia hapo. Nikaenda nikafanya kazi ya umakanika kule Nandi Hills Town kwa cousin yangu ambaye alikuwa mechanic.
Hii kazi yenye ulikuwa unalipwa pesa ngapi?
50 bob per day.
Hiyo ni mwaka gani?
That was 2004 hapo 2005. Yes. Nikaendelea na hiyo kazi kujifunza kama spanner boy, kazi ambayo unajifunza. Kazi yako ni ya kwanza ni kuanzia kutengeneza puncture and stuff like that. Nikakaa huko one year, lakini sikupoteza matumaini. Community, kijiji yangu wakakuja through my brother ambaye alikuwa for university third year. Kuja akaniambia wacha tuzungumzie chief wa area na tuzungumzie kijiji, tuchange pesa ya harambee alafu rudi shule. Nikakubali. Kweli hiyo kijiji tukiongozwa na huyo chief anaitwa Thomas Mayo, senior chief, tukachanga pesa
So you are a product of Harambee.
kabisa. Na sikurudi ile boarding school tena, Terige High School, nikaenda local day school inaitwa Tulon Secondary School.
Ninatumai ulilipa hiyo bili ya Terige, saa hizi wewe ni mheshimiwa.
Saa hii kuna deni ambayo nalipa. Hata juzi nimewekea 5 million ya kujenga dormitory, ya kujenga multipurpose dining hall, ndaongezea. Lazima hiyo itakuwa zawadi yangu. So nikaenda huko nikajikaza form 3 na form 4, Mungu akanisaidia, nikapata A minus, less 1 point, nikaenda university, Jomo Kenyatta University.
Wakati huu unaenda kusomea nini?
Nikaenda kusomea construction management. Then it was a 5-year course between civil and architecture.
Bado uko biashara?
Hiyo ni course yangu sasa kwa biashara bado. I wanted something yenye mimi naweza jiemploy. Si lazima tu nikikuja huku nje nitafute tu kazi kwa serikali ama sehemu kwingine. But nilikuwa nataka kitu ambayo hata nisipopata kazi mimi naweza tafuta kazi niajiri watu wengine.
Uliajiriwa?
Yes. Niliajiriwa one year informally. Nikajifunza hiyo experience kidogo. Hii kazi ya serikali ya ACPO, Government Youth Access to Government Procurement Opportunities. Nikakuwa hata mimi kama kijana nikaregister kampuni. Hapo ni vile nilianza maisha yangu
Kwa hivyo hiki ni kitu ambacho unaweza waambia vijana wajikaze na AGPO.
kabisa.